Mtazamaji, unjambo, ni matumaini yangu ya kwamba umeweza kuamka salama, umeweza kumshukuru Mwenyezi Mungu, maana huwa ninakukumbusha tu, yaani baraka ya kwanza ni kubarikiwa na huo uhai ambao uko nao. Hata kama unaweza kuwa umeamka kama unapitia yapi, umeamka kama unaumwa, umeamka hata wengine katika hospitali. Maybe zile changamoto ambazo unaziona mbele zako unajiuliza, utaweza kutoka hapo namna gani? Itakuwa namna gani? Lakini huwa ninakukumbusha tu, Mwenyezi Mungu anayajua hayo yote. Mwenyezi Mungu anakufikiria vema. Mwenyezi Mungu yani yuko upande wako. Na yani kusudi lake ni njema juu ya maisha yako. Hivyo basi, asubuhi ya leo ninakukaribisha katika kipindi cha Manyunyu ya Baraka, ambapo ninakujulisha ya kwamba kuanzia hii leo tutakuwa na mtumishi wa Mwenyezi Mungu ambaye ni Pastor Ruth Sammy kutoka kanisa la ABC Kiuma. Ndiye atakuwa tu hii wiki yote akitubariki na neno la Mwenyezi Mungu, ambapo ninaamini ya kwamba atakuwa ni wa baraka kwetu, pia nawe utakuwa ni wa baraka kwetu. Mimi hapa ni Pastor Lucy Michael nikikwambia ya kwamba kwa asubuhi ya leo karibu tubarikiwe pamoja.
Basi wapenzi watazamaji wa Undugu TV, naomba kuwasalimu katika jina la Yesu Kristo. Hamjambo. Nawakaribisha katika kipindi hiki cha Undugu TV ili tuweze kuandamana pamoja. Kwa jina ni Pastor Ruth Sammy kutoka ABC Kiuma. Namshukuru Mungu kwa ajili ya fursa hii ambayo amenipatia tuweze kusemezana neno la Mungu kwa pamoja. Na basi somo letu tunaenda kulipata katika kitabu cha Marko Mtakatifu ambao ni sura ya 10, na nitaweza kuanza kusoma mstari wa 46. Neno linasema hivi nikisoma katika jina la Yesu Kristo. Wakafika Jeriko, hata ilipokuwa akishika njia kutoka Jeriko pamoja na wanafunzi wake na mkutano mkubwa, mwana wa Timayo, Bartimayo, yule muombaji kipofu, alikuwa ameketi kando ya njia. Nayo aliposikia ya kwamba ni Yesu Mnazareti, alianza kupasa sauti yake na kusema, Mwana wa Daudi, Yesu, unirehemu. Na wengi wakamkemea ili anyamaze, lakini alizidi kupasa sauti, Mwana wa Daudi, unirehemu. Yesu akasimama na akasema, mwiteni. Wakamwita yule kipofu, wakamwambia, jipe moyo, inuka, anakuita. Akatupa vazi lake, akaruka, akamwendea Yesu. Yesu akamjibu akamwambia, wataka nikufanyieje? Yule kipofu akamwambia, Mwalimu wangu, nataka nipate kuona. Yesu akamwambia, enenda zako, imani yako imekuponya. Mara akapata kuona, akamfuata njiani. Na tuombe. Mungu Baba Mwenyezi, muumba mbingu na nchi, uketie mahali pako patakatifu, mahali ambapo pameinuka juu zaidi, nanyenyekea mbele zako, kisongea mbele ya kiti chako cha rehema, kuomba msamaha kwa ajili yangu na wasikilizaji, watazamaji wapendwa wa Undugu TV, ili ukapate kuwa pamoja nasi. Naomba kwa ajili ya neno lako ukaweze tu kuingililia katikati, Ukituma Roho wako Mtakatifu akaweze kutufunza yote, kwani yeye ni mkufunzi mwema. Naomba pia neno lako likapate kuwa la manufaa kwa watu wako, mtu ambaye anatazama na huku anasikiliza na huku anakungoja, ili ukaweze kutenda jambo jipya kwake. Mungu Baba Mwenyezi, ukaweze kujionyesha na kujidhihirisha. Saidie na ukawasaidie. Endapo tutaona tamati, taweza kukushukuru. Katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mwombezi wetu tunaomba, amen. Siku ya leo ningependa kusema ya kwamba tunaenda kusemesana kuhusu huyu kipofu Bartimayo. Alikuwa na baba yake akiitwa Timayo, na huyu kipofu walikuwa wanambeba, wanaenda kumuweka kando ya njia kuu ili aweze kuomba vitu pale, na alikuwa ameomba miaka mingi sana. Na huyu kipofu hakuna mmoja ambaye alikuwa anampatia either fedha ama chakula aliweza kumsaidia aweze kutoka pale, lakini alikaa pale miaka mingi sana, na watu walikuwa wakipita pale, wengine walikuwa wanamdharau, wengine walikuwa wanampatia tu pesa zao, na wengine hawakumpatia. Lakini yeye tu akisikia watu alikuwa tu anateka masikio aone kama ama wamemrushia, kwani alikuwa na ile fazi, alikuwa anajifunika na alikuwa anailaza pale, wakitupa pesa pale anafuruta anachukua hizo pesa. Lakini pamoja na hayo yote, ningependa kusema kwa wakati huu watu hawakumsaidia Bartimayo. Lakini Bartimayo mwenyewe, kuna yule mtu alikuwa anasikia, alikuwa anamsikia Yesu wa Nazareti, ya kwamba anaponya, ya kwamba anainua, ya kwamba hakika anawahurumia watu. Na wakati huo Yesu alikuwa anapita pale Jericho, kulingana na vile Biblia tumeisoma. Na alipokuwa akipita, Bartimayo akasikia sauti ya watu wengi, na wengine walikuwa wakisema Yesu mwana wa Daudi. Akajua sasa wakati umefika, na akajitayarisha ili aweze kumuita huyo Yesu, angalau aone kama atamsikia na aone kama atapata usaidizi wakati huo. Basi wakati makutano yalipokaribia, akapasa sauti akisema, Yesu mwana wa Daudi unirehemu, Yesu. Na akapasa sauti mpaka alikuwa analia, nao watu wakasikia anasumbua Yesu Kristo anasumbua wale wengine, wakaanza kumnyamazisha wakimwambia nyamaza. Naye alipoambiwa anyamaze, akakumbuka katika mawazo yake, akaona ya kwamba hao watu nimekaa na wao miaka mingi sana hawakunisaidia, nimesikia hawakunisaidia, na huku wananiambia ninyamaze. Basi akapasa sauti, Yesu mwana wa Daudi, hakika unirehemu. Nao Yesu aliposikia hiyo sauti, Biblia inatuambia kama vile tumesoma, Yesu Kristo aliweza kusema mwiteni. Ndio aliposema Bartimayo aitwe, waliokuwa wakimnyamazisha ndio walienda kumwambia jipe moyo, anakuita. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe Yesu ataweza kutumia wale watu wanakunyamazisha, wale watu wanazuia baraka zako. Kumbe huyu Yesu atawatumia ili waone wakukuinua na waone ukianza safari yako ya kubarikiwa. Bwana Yesu asifiwe.
Basi wao tu walienda kumwambia, jipe moyo, anakuita. Naye Bartimayo akasimama akiwa na moyo wenye furaha, akarusha yale mavazi yake na akaruka akaenda kwenye alisikia sauti ya Yesu. Basi alipoenda pale, kuna swali tu Yesu alimuuliza. Alimuuliza, nikufanyieje? Unataka nikufanyieje? Naye akasema straight away, Yesu mwana wa Daudi, unirehemu, kwa maana nataka kuona. Amina. Alikuwa na red answer na akaisema kwake Yesu, na vile Yesu aliona imani yake Bartimayo, hakika alitoa tu uponyaji. Ningependa kurudi nyuma kusema ya kwamba aliporusha pasi lake, hiyo ni kumaanisha huo wakati aliporusha ulikuwa wakati wake wa kusamehewa dhambi zake, na hiyo ndiyo njia ya wokovu. Kwa hiyo alienda kwa Yesu akiwa ashasamehewa, akiwa ashaokoka. Basi aliposema nataka kuona Yesu Kristo, hakika hakukawia, alimwambia enenda, imani yako imekuponya. Bwana Yesu asifiwe. Huyu Yesu siku ya leo anasimama ili apate kusikia sauti ya mtu mahali ambaye amefinyiliwa. Huenda ikawa ni mgonjwa, huenda ikawa kuna watu wamemgombanisha, huenda ikawa kuna wengine wamemstaki, na anatafuta suluhisho. Aipate wapi? Suluhisho iko kwa Yesu. Tafadhali ndugu mtazamaji, unapoketi penye umeketi, unapoendelea na kazi zako, unapoendelea na kile unaendelea nacho, tafadhali ningependa kukukumbusha ya kwamba Yesu wa Nazareti yuko tayari kusikiliza kilio chako, kusikiliza sauti yako, na yuko tayari ndio akumalizie ile shida uko nayo, kwa sababu kama vile Bartimayo kipofu alipoenda kwa Yesu na akamaliziwa ile shida alikuwa nayo, kwa maana watu walikuwa wanampinga asiende kwa Yesu. Walikuwa wanataka maishani mwake akae tu akiwa amefungwa pale, akufe pale, lakini imani yake ilimuokoa penye alikuwa anaketi kwa njia. Watu hawakumuokoa. Mara nyingi wewe unaegemea kwa binadamu. Hakika kila wakati unaenda kuambia watu shida zako, na watu hawamalizi shida zako kama vile hawakumaliza za kipofu Bartimayo. Lakini leo ningependa kukuambia, mwambie Yesu shida zako, yuko tayari ili aweze kukumalizia shida zako, na hakika anateka sikio lake ili aweze kusikia. Atakapotusikia tu hivyo, hakika uta na muujiza wako, muujiza wa uponyaji, muujiza wa mibaraka, muujiza wa kuinuliwa, muujiza hakika wa kutiwa katika mambo makubwa na makuu kulingana na vile ahadi za Mungu zilivyo katika maandiko yake Mungu. Kwa hivyo chukua hatua siku ya leo, ndiposa uweze kuenda kwa Yesu, ndiposa uweze kumwambia Yesu. Na kuna watu wamekaa mahali wananisikiliza, labda hao watu hawajaokoka, na hao watu hakika wameingia kabisa katika maisha ya dhambi, na wanapojioji na kujipima wanaona wao Yesu hawezi akawaona, Yesu hawezi akasikia sauti yao wakimuita. Ningependa kuwahimiza na kuwaambia Yesu Kristo aliweza kuja duniani ili aokoe watu wote, na ni kwa wale wataenda kusikia na kukiri na kutubu makosa yao. Iwapo uko pale na huenda ikawa umefungwa na dhambi ya pombe, sigara, na wengine pia waenda kwa waganga, huenda ikawa wazazi wa huyu Bartimayo walikuwa wameenda kwa waganga sana na hawakusaidika, lakini walipata siku moja wa kuwasaidia, ambaye ni Yesu Kristo mwana wa Mungu, ambaye ni Yesu Kristo ambaye anaponya. Kwa hivyo unapokaa pale ukiona dhambi zako ni nyingi sana, kumbuka Yesu anakupenda ukiwa vile ulivyo. Kuja, njoo, njoo, njoo kwake Yesu, anakuita kama vile aliweza kuita kipofu Bartimayo, na kama vile aliweza kumsaidia ndivyo atakavyo kukusaidia. Atamaliza kiu ulio nayo, atamaliza ile shida uko nayo, kwa sababu alimaliza upofu wa Bartimayo, ataenda kumaliza yako. Usijali, usijihurumie ndugu mpendwa mtazamaji, kwa sababu unapomtazama Yesu pia naye anakutazama, unapomuita pia naye atakuita. Basi njoo kwa Yesu. Kwa Yesu kuna uponyaji, na hakuna aendaye kwa Yesu Kristo ambaye amekosa kile alikuwa anaomba. Kwa hivyo ndugu wapenzi watazamaji wa Undugu TV, hakika kuna uponyaji kwa Yesu, kuna baraka kwa Yesu, kuna kuinuliwa hapa kwa Yesu. Chochote upendacho Yesu ni suluhisho. Kwa hivyo ningependa na kukusihi na kukuita uje kwake huyu Yesu, ni kwa maana amekaa tu akitazama ni nani ananiita ili madamu nipate kumuitika. Kwa nini uwezi ukamuita Yesu? Kwa nini uwezi ukapasia huyu Yesu sauti yako? Na ni kwa nini unasikiliza watu wengine huku? Unaenda unaokoka, na karibu karibu wale marafiki wanakuja wanakufuta tena. Ukiokoka tafadhali, na ukisamehewa na ukiponywa, Biblia imetuambia huyu kipofu alirukaruka na akamfuata Yesu kwa njia. Amina. Kwa hivyo ukisamehewa, ukikutana na Yesu, chukua hatua, usikae penye uko, usikae kwa marafiki wale ulikuwa na wao. Tafuta marafiki wengine ambao wameokoka, ambao wanaenda pamoja na huyu Yesu. Na kwa hayo, ndugu wapenzi watazamaji, hakika najua umepata tiba ama matibabu ya moyo wako, matibabu ya mafikira yako, umepata hata suluhisho ya shida zako, kwa sababu ni nyingi. Huenda ikawa ukienda kulala haulali, unaanza kuhesabu, haupati hakika jibu ya mahesabu yako, lakini Yesu ni jibu ambaye aliweza kumjibu Bartimayo, atakujibu. Nimeongea kwa watu ambao wanamjua Yesu, nimeongea kwa watu ambao wamerejea nyuma, nimeongea kwa wale wengine ambao hawajaokoka. Wote Mungu anawahitaji, Yesu anawahitaji, anawatazama, anawaita ili waje kwake aweze kuwamalizia shida zao na awafanye kuwa watoto wake. Basi hilo ndio neno la Mungu, ya kwamba Yesu anakuita, ya kwamba anakuhitaji. Njoo, njoo kwake Yesu na utapata suluhisho. Basi na Bwana na alibariki neno lake. Amina. Na tupate kuomba. Ewe Mwenyezi Mungu, mara tena twaja mbele zako kusema ni asante, kwa maana umesemezana nasi kupitia kwa Roho wako Mtakatifu ambaye ni mwalimu mkufunzi mwema. Natumai amefunza mtazamaji ambao aliweza kusikiliza na hata kutazama. Mungu wetu, Uwabariki wote watakaoshiriki katika kipindi hiki. Hakika wakitazama na kusikiliza, hakika shida zao zikapate kuisha, kama vile uliweza maliza shida ya kipofu Bartimayo, aliyekuwa kipofu akawa sio kipofu tena, kwa maana imani yake ilimponya. Hata Yesu mwenyewe hakumguza, alimwambia enenda. Bwana Yesu Kristo, wacha wakiacha isomo, waache wakiwa wameponywa, waache wakiwa wamebarikiwa, waache wakiwa wameinuliwa, waache wakiwa wamemsikia mwenye kuwapenda ambaye ni Yesu Kristo. Asante Mungu Baba kwa ajili ya neno lako, hakika ukalifuate na ukazidi kuwanenea Mungu, na ukazidi tu Yesu Kristo kuwahubiria, hatimaye wakiweza Mungu wetu kupata nguvu na hakika kupata rehema zako, waweze kusema ni asante. Naomba yote nikijua ya kwamba ni mengi ya kutaja ya kwetu na ya watu wako. Mungu wetu tutimizie yote, ni kwa ajili ya Yesu Kristo aliye Bwana na mwombezi wetu tunaomba, amen. Hilo ndilo neno la Mungu. Nasema bye bye.
Uponyaji wa kipofu Bartimayo. Huo ujumbe ninaamini ya kwamba umeweza na kukubariki, umeweza na kukutia nguvu asubuhi ya leo. Maana tumeweza na kujua ya kwamba hata makelele ya watu yaliweza na kumfanya huyu kipofu kukutana na Yesu, hata kuponywa na Yesu. Na kwa imani ambayo alikuwa nayo akaweza na kupokea uponyaji. Kumbuka ya kwamba wakati ambapo alikuwa anaita Yesu Kristo, yaani hata wanafunzi wake walijaribu kumnyamazisha, wakaona ya kwamba anapiga kelele, yaani hawakumuelewa kamwe. Lakini walipoendelea tu na kuendelea na kumnyamazisha, kumwambia tu anyamaze, ndipo aliweza kuendelea na kupaza sauti, kuendelea tu na kuita Yesu Kristo. Hivyo basi asubuhi ya leo, kama vile ambavyo tumeweza kutiwa nguvu katika mioyo yetu kupitia hilo neno ambalo tumeweza na kufundishwa asubuhi ya leo, makelele ya watu yasikufanye usahau kuendelea na kuliitia jina la Yesu Kristo, maana yeye ndiye kila kitu. Yaani yale mambo ambayo unapatana nayo, hata kama umekuwa topic katika kijiji, usije ukaangalia ukaona ya kwamba ni kama umefika mwisho. Endelea na kuita Mwenyezi Mungu, maana ndiye baba yetu. Endelea na kumlilia. Yaani makelele ya watu yasije yakakufanya, yani imani yako ije, yani ikawa sio kama ile ambayo ulikuwa nayo. Yaani ukawa si yule ambaye amesimama tena. Maana makelele ya watu yamekuwa mengi. Funga masikio yako na uendelee na kuita huyo Mungu, maana ni baba yako na anakuelewa vizuri sana. Endelea na kumuita. Acha hayo makelele ya kufanye uendelee na kumuomba zaidi. Acha hayo makelele ya kufanye, yani uendelee na kujipeana zaidi hata katika kazi ya Mwenyezi Mungu. Endelea na kujitia nguvu mpendwa, na uangalie Yesu. Angalia Yesu Kristo tu peke yake. Na makelele ya watu wacha waongee. Watanyamaza wakati ambapo wataweza na kuona ya kwamba baraka zinakufuata kila wakati. Familia yako imebarikiwa, familia yako imeinuliwa. Yule ambaye walimuona ni kama mjinga, maana amejipeana kabisa katika kazi ya Mwenyezi Mungu, juu ya familia yake, juu ya watoto wake, juu ya kile ambacho ulikuwa unahitaji kutoka kwa Mwenyezi Mungu, siku moja waweze kuona ya kwamba hayo yametimia. Wanyamaze ama tu waendelee na kuongea, ni kwa sababu ya zile baraka ambazo utaweza na kuzipokea, na uendelee na kuwa na imani kama kipofu Bartimayo. Ninakutakia wakati mwema. Mungu akubariki, Mungu abariki hata kazi ya mikono yako kwa siku ya leo, na pia mchungaji kwa hilo neno ambalo umeweza kutubariki nalo. Mungu aendelee na kukuongezea mengi, ni kwa sababu ya watazamaji wetu. Tupatane hapo saa 3:30 jioni ili tukaweze na Tena kupitia marudio ya hiki kipindi. Shalom.